Kuna siku bwana, tulikuwa tupo studio, mimi Diamond na Estukiz. Sasa mimi nilikuwa nimelala pale, nimelala nikiwa usingizini, nikawa nasikia kama harufu ya chakula. Kufumbua macho hivi kustuka, nikakuta kumbe Diamond alikuwa anakula. Nikasema jamani kaka, jamani hata kukaribishana nayo ni changamoto. Nikamwambia kwa sababu mimi mwenyewe sijala. Nikamuuliza ni nawe? Diamond ndo akaniambia. Nikanawa pale tukaanza kula. Sasa wakati tunakula nikawa namuona Diamond ulaji wake kama mtu fulani hivi mwenye mawazo, yani tonge moja anatumia dakika nyingi kula. Nikamwambia oya kaka, mbona hauli? Akanijibu.
Nawaza tu.
Nikamwambia unachowaza ni nini? Ndio unazuba hadi unaacha chakula kweli? Hebu niambie unachowaza ni nini?
Nawaza mpaka Makaruge amerudi tena.
Nikamwambia ehe.
Kwa muziki wa sasa sijui nini angesema.
Nikamwambia wewe na ndo mawazo gani hayo ya kukaa unafikiria mpaka unashindwa kula? We nani alikwambia mtu akifa anarudi? Hebu waza vitu vya msingi.
Nawaza kwenda Steven Kanumba angelikuwepo hai.
Nikasema ehe.
Movie zetu pia tungejidai.
Nikamwambia we naye kweli ufuatilii vitu. We, watu wanatoa mafilamu makali hapa nchini hapa bado umeshikilia hayo ya Kanumba hayo. Hivi unamjua Tom Jones wewe? Unamjua Tom Jones? Juzi tu hapa ametoa filamu yake ya mwisho inaitwa Mateka. Hebu angalia mwenyewe hiyo.
Acha moto wake.
Sio level za Netflix hizi. Bado unamtaka Kanumba. Movie zetu sasa hivi zinasonga. Labda uulize kwenye mpira huko.
Hivi kombe la dunia tufika kiwai?
Nikamuuliza wewe kwa nini unafikiri hatufiki? Akajibu,
tatizo ni timu wa uongozi haufai.
Nikamwambia mimi nafikiri ni timu tu haijawa fiti kufuzu michuano. Nikamwambia afu usiniulize maswali ya mpira kwa sababu hayo mimi sio mambo yangu. Hebu lete umbea.
Na Zavani na Elizabeth klipu zao zikivuja.
Nikasema we, ina maana Vani na Elizabeth wana connection. Sasa zikivuja ndoa ya Elizabeth itakuwaje?
Ndoa itaimarika eti au ndoa itaivuja?
Mimi nikasema hapo pagumu, mimi mwenyewe sielewi. Alafu Majei lakini si huwa anapiga ngoma za Rayvanny. Sasa inakuwaje mtu anapiga ngoma zake na bado anatembea na mke wake? Diamond akajibu,
Mejifunza binadamu kweli hawana jema.
Kwa kweli ndo yale yale ya wewe na Konde.
Yaani mtoto unayemtunza ndo anakuombea ukilema.
Ni huzuni kwa kweli. Nikamwambia lakini hata ikivunjika haina shida. Ambi achana wewe na Wema Sepetu sembuse wao. Ila hadi nimemkumbuka Wema Sepetu. Diamond akasema,
Nawaza kangekuwa na Wema Sepetu hadi leo.
Nikamuuliza ehe, ingekuwaje?
Sijui ingekuwa shafulia masaiti maendeleo.
Mimi na yeye wote tukawa hatujui. Lakini nikamuuliza Diamond, hivi umewahi kuwaza ugomvi wa wewe na Kiba huwa ni ugomvi wa nini? Akajibu,
Ni ushamba na ujana wa kugombania mashabiki.
Nikasema sawa sawa, kumbe ni ushamba ndo unawasumbua. Basi mimi nikanawa pale, nanyanyuka. Diamond akasema,
Nawaza siku nikifa sio Wasafi itakufa.
Nikamwambia Wasafi itakufaje sasa, ile ni kampuni. Afu unaanzaje kujiwazia kufa wakati hata hujaoa? Hivi wewe unawaza hata kuoa kweli wewe?
Shawaza sana choshindwa kuwa kipi.
Nikamwambia Watanzania wenyewe hatuelewagi. Wewe kinachokufanya usioe ni kipi? Akajibu,
Epusha lawama maana najijua kwa kuchiti.
Mimi na Estukizi tukacheka sana. Nikamwambia Estukizi, tunaweza tukapata mziki hapa ujue kutoka kwenye haya mawazo ya huyu jamaa huyu. Nikamwambia hebu Diamond, hebu ongeza mawazo mengine. Akasema,
Mawazo mengine msanange bora tuache ataleta ukakasi.
Mawazo gani yanaweza kuleta ukakasi? Akajibu,
Change kwepo Muse Nyange anko Shamte angepata nafasi.
Wote tukaguna na Estukizi. Nikasema kweli mawazo mengine mtanange. Diamond anataka kuongeza mawazo mengine, nikamkataa. Nikamwambia wewe usijifanye sasa una mawazo mengi kushinda sisi wote hapa. Wewe kama unajiona una mawazo kanywe pombe. Akasema,
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo.
Tukampuzia pale mimi na Estukizi, tukaanza kutengeneza biti hiyo ya Nawaza ili tuje kufanya sasa ngoma mimi na Diamond inayohusiana na hayo mawazo yake. Kaka, ndugu waandishi, haijapita mwezi nakuta mtu katoa EP.
Mage hapo kwanza ncheke.
Nikasema kwa kuwa kaamua kufanya hivyo, acha atoe EP yake na mimi natoa ya kwangu.